Huu 2023 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi walikaa pamoja, wakatafakari, wakaona mwaka huu 2023 sasa hivi tunafikia miaka 59 za Muungano, lakini wakasema ngoja tukusanye nguvu, bora tuitengeneze sherehe kubwa ya kumbukumbu ya siku hii mwakani, mwaka 2024 tusherekee miaka 60 badala ya kusherekea leo miaka 59. Bora tuifanye miaka 60. Kwanza inaleta msikiko mzuri, lakini pia angalau wakati huo ukizungumza miaka 60 tuna uwezo wa kutafakari na kupima mafanikio tuliyopata kwenye muungano wetu. Na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais akatoa agizo kwamba mwaka huu tusherekee, lakini watu washerekee kwenye maeneo yao. Kila mkoa ufanye uratibu mzuri wa shughuli watakazozifanya ili watu wafanye kazi, ikiwa ni kukumbuka siku hii ya Muungano, ikiwa ni maadhimisho ya siku hii ya Muungano. Kwa hiyo wana Dodoma, wana Nzuguni, naamini mlishapewa taarifa hii, na leo kila mmoja anasherehekea kwa namna ambayo anafanya maboresho ya mazingira mahali pake, kutunza vyanzo vya maji, kuhakikisha kuwa maeneo yote yana bara na visiwani. Ina kumbukumbu nzito sana na muhimu kwetu Watanzania wote. Kumbukumbu hii tunataka pia hata vijana wao wanajua kwamba siku hii ni muhimu Tanzania, kwa sababu ni siku ambayo wazee wetu, viongozi wetu, waanzilishi wa mataifa haya huku Tanzania bara, wakati huo ikiitwa Tanganyika, tulikuwa na rais wa huku kwetu alikuwa anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sasa ni hayati. Na kule Zanzibar kulikuwa na kiongozi anaitwa Sheikh Abeid Aman Karume, ndio alikuwa rais wa Zanzibar. Hawa marais wawili, hawa viongozi wetu wawili ambao kwa sasa wametutangulia mbele ya haki, na sisi Watanzania tunawaombea Mwenyezi Mungu aendelee kuweka roho zao mahala pema peponi, amina. Hawa walifanya maamuzi ya kutuunganisha Tanganyika na Zanzibar, na kwa kuunganisha huko ndio tukapata Tanzania. Leo hii tunaitwa Tanzania. Tanzania maana yake ni huku Tanzania. Muungano huu ndio unatufanya leo kuwa na mahusiano mazuri pande hizi mbili.